Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuwezesha kuwepo hapa. Nimewaita si kwa mambo mengi sana tu, lakini nilitaka tukumbushane baadhi ya mambo. Kwa hiyo nitapitia vitu ambavyo nilitaka mimi kuambia, lakini nitaomba kila mkuu wa idara ambaye anajua kupitia idara yake hawa viongozi wenzetu wanatakiwa kujua, atatakiwa kuja hapa na kutoa mada. Sasa mimi naongea kwangu ambao nimewaitia. Moja, la kwanza mimi nitaka kuwashukuru wote wote, kuanzia wakuu wa idara, watendaji wa kata, waratibu elimu kata, wakuu wa shule na watendaji wa kata. Shukrani hizi kwanza, moja ni jinsi tulivyoshughulika katika usimamizi wa miradi. Halmashauri yetu ya mji wa Kondoa kwa mwaka huu wa fedha 24/25 tumepokea fedha nyingi za maendeleo katika maeneo yetu. Na hii timu iliyomo humu ndani ndio mlikuwa machampion kuhakikisha mnasimamia huko chini. Nikihitaja hapa leo sitamaliza, lakini kwa kukumbuka tu shule nyingi zimepata fedha. Tukianzia Bolisa, tukianzia Koro tunarudi hivi. Koro sekondari mwaka huu wamepata fedha darasa moja na matundu ya vyoo. Taarifa nizo nazo, darasa wamemaliza kweli, nishafika pale 100%. Sina uhakika na vyoo, nisiwapongeze sana, lakini najua mmechapa kazi. Tukirudi hapa Gubari tumepata fedha milioni 413. Tuna ujenzi wa mabweni pale, mabweni mawili, tuna madarasa ya SEQUIP mawili, tuna madarasa ya serikali kuu manne, na matundu ya vyoo 18. Miradi yote imekamilika isipokuwa mabweni kidogo yana changamoto ambayo nadhani mafundi wanaendelea. Lakini mimi niko hapa leo kuwapongezeni sana. Sasa nikipongeza upande huo, maana yake afisa elimu kata unaingia humo, wakuu wa shule mnaingia humo, walimu wakuu, kwa mfano Gubali pale shule ya msingi choo kilititia pale tukapeleka mapato ya ndani kwa ajili ya kurekebisha. Nimshukuru mkuu wa shule amepambana, choo kimekamilika na chenchi imebaki. Kitoka Gubali tukaja Unkuku pale tulikuwa na madarasa matatu na matundu sita ya vyoo, mradi wa Boost very excellent. Mkuu wa shule wa kwanza aliyekuwepo amepambana, amemaliza. Tukapeleka mwalimu mkuu mwingine kutokea Iboni, naye amepambana, amemaliza. Kwa hiyo mimi nasema niwapongeza sana. Sasa hapo ni mtendaji wa kata unahusika, afisa elimu kata, wote mnahusika. Uzuri wa miradi yangu yote mimi naijua na nilikuwa naipitia yote moja baada ya mwingine. Tukija Bicha hapa tulikuwa na madarasa 7 na matundu ya vyoo, mradi umekamilika na umezinduliwa na Mwenge wa Uhuru. Very excellent. Mwalimu Anthony pale very good, amefanya kazi nzuri. Mtendaji wa kata pale Masiru unaingia pale, mtendaji wa mtaa Bicha. Kwa hiyo nikasema leo lazima mpokee maua yenu. Sio kazi rahisi, mnaweza mkaiona. Sasa kama kuna mtu nampa pongeza ambayo sio zake, anasema mkuu, kwa kweli mimi hawa niliwategea. Lakini nategemea wote tumepambana. Ofisi ya mtaa Wisconsin tumepeleka fedha pale milioni 10 mwaka huu, mwaka jana tupeleka milioni 10. Ujenzi umekwenda vizuri, mtendaji wa mtaa pale na wakata Lucas pale amepambana na mabegi yake kila dakika na begi mgongoni. Lakini Mwenge wa Uhuru umefika pale, umezindua ule, umeweka jiwe la msingi. Kwa hiyo ni kila sehemu ambako kwa kweli nikasema leo natamani sana mjue, yani mlisikie kutoka kwangu kwamba yawezekana kwa namna moja ama nyingine kupitia huu ufuatiliaji wa hii miradi tulikwazana somewhere, lakini ndio utendaji kazi. Tukienda Suruke pale, kata ya Suruke, tulikuwa na zahanati ya Murua na kushukuru DMO meendelea kupambana, zahanati hizi zinafanya kazi.